Hebu shika hivi. Shika, nasikia baridi. Nasikia baridi. Nasikia baridi. Ndio ya. Sawa. Saseni guys. Hey. Ah?
Tablets. Na ukakulwa na pesa ikakulwa. Hauna nyota ya mapenzi dadangu. Hauna nyota ya mapenzi. Mimi naye nyota ya mapenzi niko nayo. Wewe umesikia mama ametupigia. Wewe, kabla niendelee. Kuna wanaume wawili wameenda ushago kwetu. Si ushago kwetu kwa boma, mali duka ya mamangu iko. Wanaume wangapi? Alafu wanaambia mam, huku tunaona bibi wanatoka genuinely. Rachel alishaolewa na mtu tunaona kwa mtandao. Ningependa kujua hao ni wakina nani na wanatoka Kisumu. Saa hii jioni mama akifunga duka. Imagine ati wanataka yes, Kodada shop, imagine. Kai. Pia tuko 5-star hotel. Like serious. Sasa mama anani explainia kulikuwa na matanga hapo karibu na home. Kulikuwa na matanga hapo home na ati wanasikianga Rachel akisema kwao ni Kodada, so amekuja hapo hiyo center yetu ya Kodada, ati walikuwa najua mama fulani. So huo mama akauliza, na mama Rachel anakuanga huku Kodada juu mtoto wake Rachel anasemanga anaishi anakaa huku. Wakamwambia do you know hao wanaume wameenda huko kuuliza kama wanaweza pewa bibi. Nimeambia mamangu kaa rada sana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mutuma was trending, si ndio? Akicheza ball, alikuwa na trend sana. So huyu akasikia tunafanya nini? Tunafanya wedding. Juu ako Saudi, akasema yeye anataka kulipia kitu moja ya wedding yangu. Unaona? So ile ku prepare, unalipa hii, tunafanya hii, tunafanya hii. Akakuja sijui ukatutumia do. Ukatutumia do tulipe, sijui ulisema tu we nyinyi jipangeni na hiyo pesa, lipa anything yenye hamjalipa kwa harusi yenyu. Ulitumanga mara mbili, imagine. Sasa from there na tukwa tumeonana, tukwa tumejuana, tukwa yani alinipenda tu from Facebook hiyo 2014. Tukianzana pia na Otuoma, si ndio? Immediately vile tulianzana na Otuoma. So 2014 tunapanga harusi, tunapanga harusi. Aka come through. Mtu kama huyo huwezi msahau guys. If somebody ni friend wako, usiwahi mtupa. Angalia pia ile uzuri yenye amekufanyia. So.
Tukafanya harusi. Sasa tukakosana naye vibaya sana. Si unasikia anacheka. Sasa kukosana na yeye, tulikosana na juu ya mwanaume. Huyu mwanaume alikuwa, si unajua vile watu team strong mnatumanga pesa. Akapatana na kijana mwingine hapa akamdanganya ni mchezaji. Haya, kupatana ka fall in love. Ku fall in love, akanipigia simu, Rachel, nimepata football, hata mimi tunapanga harusi, tunataka nyinyi ndio mkuwe best couples wetu, wewe na Otuoma. Nikamwambia naitwa nani? Otuoma juu mchezaji. Anacheza Tusker FC. Tusker FC. Mimi ambia Otuoma, unajua huyu mchezaji? Huyu si hayuko kwa KPL League, labda ni mchezaji bado ako hizi ligi za chini ndio upande juu. Huyu kijana akaambia huyu rafiki yangu, wakapendana. Nikamwambia hebu be very careful na wanaume, tafadhali be very careful. Angalia vile uta invest, utoke huko kabisa, ukuje ufungue biashara yako. Hakuanga kwa line yangu, hakuwa kwa line. Mimi si alikuwa nje sasa, yeye alikuwa huko Saudi. Kidogo kidogo. Rafiki yangu mwingine akaniambia, Rachel, aki nataka umeet mtu wangu, hata mimi nataka serious relationship. Huyu best yangu unajua anani introduce kwa nani? Shalia Beki. Mchezaji wa beki.
Kesha.
Chekesha. Mbona imecheka na nguvu hivyo? Mimi naye
Network yangu ni
mimi naye nikafanya nini? Nikachukua simu. Kuchukua simu nikapigia Beki. Uliniambia mchezaji wako ni nani? Ehe. Mnafanya harusi? Ehe. Hadi mali nilishona nguo zangu za nini?
Nikakwambia uniambie.
Mali wenye walinisimamia harusi anataka pia yeye ashonewe, watu wake washonewe nguo wapi? Huko. Akaniambia sasa, nikamuuliza timu yako ni gani? Ulichaguanga green, ile green nyingine. Akanitumia mpaka kuna green alichagua.
Kuna green nilichagua.
Guys, huyu rafiki yangu nikamuuliza, huo mwingine sasa nikamuuliza, huyu mchezaji ndio ni chali yako? Na nilikuwa najua mpaka rafiki ya huyo mali walikuwa nakaa. Mimi enda Emerald Green, haikuwa Emerald Green sweetheart, haikuwa Emerald Green. Mimi green something na white, haikuwa emerald.
Nilikuwa nimechagua green na white. Ilikuwa green fulani na
Haya, sisi yao. Mimi sasa nafanya kazi ya beki chini, ajui nafanya kazi yake chini ya maji.
chini ya maji.
Nachunguza au mapenzi imeendelea. Ndio maana nawaambianga mapenzi kinini, mapenzi kishika ni ngumu sana ku advertise,
Kwa advice.
ku advise mwenye ako kwa mapenzi, sawa? Haya, so nikaenda kwa kina huo msichana. Huyo msichana kanipea story, akapigia huo kijana wakaongea naye. Mimi napigia mpaka beki. Shika. Unaona huyu msichana ongea na yeye. Do you know aliongea beki hakuniamini bado. Beki ako in love. Guys.
Mimi naona wewe ushafanya harusi unitaki.
Anaona Rachel amefanya harusi. Mi kwani Rachel anitaki? Hapana. No, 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 no. Hakunisikia. Nikawawacha. Mimi nikadisappear kwa life ya maisha ya huyu msichana. Nikawawacha. Kidogo kidogo kijana akaanza kumuitisha do. Tuma. Sister yake hana simu, nunulia sister kijana simu.
Babake amekufa, wazazi wamekufa.
Haya, ngojea, si ulituma mpaka pesa ya nini? Alituma mpaka pesa ya biashara. Huu kijana akadanganya huu rafiki yangu wafanye biashara, akitoka Saudi atapata ameshatengeneza biashara. Beki tuma pesa.
Huu kijana Beki akimwambia biashara iko wapi, anaenda sijui kwa biashara ya mtu, anamuonyesha, anamuonyesha, anamuonyesha. And I'm like, mi sasa sikuwa na nini. Sasa ile siku Beki aliamua, siku saa hiyo simuongeleshi. Hizi zote aliniambia later. Haya, kijana akasema babake na mamake wamekufa kwa accident. Ni ukweli?
Kwanza tulibuy hoteli, kuna hoteli aliniambia tubuy.
Oh, ilikuwa mbai mpaka hoteli.
Akaniambia nitume do.
Ukatuma do. Umbwa mimi. Imagine mwanaume anamwambia wabai hoteli, msichana ako Saudi, ameweka pesa yake vizuri, akatuma pesa hoteli. Unajua Beki akitaka hoteli anaambiwa nini? Anapelekwa kwa hoteli ya wenyewe. Babe, ndio hii pesa yenye ulituma, anamwonyesha pesa ulituma ndio hiyo hoteli yetu. Kumbe si hoteli yao, anaenda kwa hoteli ya wenyewe. Chekesha. Niwaendeleshe story. Tuendelee ama tusiendelee? Ako hapa. Ako hapa, mi siwezi danganya, ako hapa. Tuendelee. Nilikuwa nawasha light ni nini? Nijimulike kidogo. Ah, that makeup ilitoka mzuri. Eish, Rachel, you look nice. Sasa kumbe hakuna hoteli, kumbe hakuna biashara. Sasa kitu ilifanya Beki arudi Kenya, hajawahi rudi Saudi, ni hivi guys. Beki, huyu mwanaume alimdanganya ati wazazi wake wamekufa kwa accident. Ilikuwa mama na baba.
Na step brother yake mdogo.
Oh, yeah,
Watu watatu.
watu watatu walikufa.
Mama, baba na brother.
Babake, mamake na step brother.
Brother.
Mimi sijui hizi vitu. Juu mimi huyu beshte yangu mamake ananijua vizuri sana. Beki danganya Waiguru kule Saudi. Beki danganya Waiguru kule Saudi. Yeah, sijui nini nini. Beki alikuja mbio Nairobi. Lakini before Beki akuje, huyu kijana alifanyisha mama Beki PE. Imagine mwanaume anafanya unafanyisha mamako PE. Haya. Si Beki tuma mama yake, ilikuwa wapi? Nikumbushe, matanga zilikuwa wapi? Si haya.
Na matanga tulienda wote.
Ngojea, mkakuja.
Nilikuja Kenya.
Ukakuja Kenya.
But hakuwataka nikuje
Hapo anataka ukuje juu alikuwa anajua ni uongo. Matanga ilikuwa wapi? Si haya.
Kano.
Kano. Kanea yawa, Kanea. Beki akakuja Kenya, akachukua mamake, anti yako na nani mwingine na brother mwenye anamfuata.
Brother yangu mwenye
Na yeye. Haya gari. Chukua gari. Enda mpaka Kano. Kijana anazima simu, anawasha. Anazima simu, anawasha. Anawambia enda hivi, mkifika mali kuna pikipiki hapo, waulize ile boma iko na matanga tatu. Mutapelekwa mpaka kwa hiyo boma. Ni ukweli ama ni uongo? Nakumbuka hiyo story vizuri sana. Imagine. Na saa hiyo huyo mama, mi kitu ilinibo vile alifanyishanga mama PE. Walai. Haya. Wakina Beki na mamake na anti yake na brother yake nyaka Kano. Na kumbe hakuna matanga. Hakuna mtu alikufa. Mama Beki wanasimamisha gari, wanauliza watu wa pikipiki, hapa panaitwa panaitwa oh. Kuna boma tunaenda matanga ziko tatu. Watu wa pikipiki wanawaambia hapana, hakuna matanga kama hizo huku. Hakuna mwenye amekufa huku, hii area yetu hakuna matanga. Walifanyishwa p p p mpaka kijana akazimanga simu pa. Juu alikuwa shajua Beki yako Kenya. Huyu alaniwe. Imagine unafanyisha mama mkubwa hivyo P P.
Fanyishwa PP. Alafu dakika ya mwisho mkafanya, mkarudi Nairobi.
Siaya. Mama alitoka Siaya.
Mkaenda Siaya. Mama alitoka Siaya.
Mimi nikatoka Nairobi.
So mama karudi Siaya. Nyinyi wote mkaenda Siaya.
Nilirudi Siaya. Na hiyo nimehaya hadi gari.
So after hapo alifanya nini?
Nilihaya gari.
After hapo alifanya?
Mimi nikarudi hakuwaishika.
Hakuwaishika simu.
Baadaye kurudi Nairobi akakuja Nairobi.
Akakuona.
Mm. So hapo ndo nikamwambia nataka kuona zile biashara, hapo ndo sasa nikapea.
Ehe. Ehe. Sasa after kumuona, sasa si biashara zilikuwa zinafanyikanga saa zile Beki ako wapi? Ako Saudi. Hivyo ndio kijana wenyewe alidisappear until today. Suliendanga suko na OB mpaka wa leo. Do you know aliendanga police station akaandikisha OB na risiti zake zote.
Akapotea line zote hakuwahi
Na risiti zake zote zenye alikuwa anatumia huyu mwanaume pesa zote. Ako na OB mpaka wa leo. Kijana alichange numbers zake zote, Facebook haonekani hadi zile ile account yenye tulikuwa tunajua, kila kitu alichange mpaka dakika hii.
hata Facebook haonekani.
Mimi later natafutwa, Beki ako Kenya. Mimi Beki aliniambia ako Kenya. Chekesha. Kumbe Beki alikuja Kenya kufuata pesa zake. Guys, kumbukeni mimi niliwarn Beki kuhusu huo mchezaji fake. By the way, hata hakuwa ichezea ligi yoyote ya Kenya. Juu acha nikuambie, angekuwa amechezea ligi Beki, Otuoma angekosa kumjua. Juu timu yoyote yenye ilikuwa Kenya Premier League, of course Otuoma aliwahi cheza na every mchezaji, si ndio? Cause tuambieni ukweli, kutoka team 1 to team 20. See, these teams zinakutanaga zinacheza. Hakuna timu kosangi kucheza na mwenzake from number 1 to 20. And Otuoma alikuwa Kenya Premier League. And I was like, babe, unamuonanga? Ule chali unamjua? Alisema anacheza Tusker FC. Akasema hapana. Hapo ndo nikafunga mdomo yangu. Some months later, sijui ni a year ama ni 1 month, some months later, Beki akakuja Kenya. Mimi akikuja Kenya hakuniambia. Mimi baadaye hizo vitu zikishafanyika ndio naambiwa. Mama Beki siku ingine tukapatana kwenyu kwanza. Tumekaa chini. Mamake sasa ananiambia, Rachel, ulijua rafiki guy, unajua tuliletewa starter. Ma hii atieno. Hizi starter zetu. He? Napiga story na sikuli starter. He? Unasikia? Nikaambia mam, sikujua. Sasa sikia mtoto wangu. Mama Beki ananiambia huyu hapa. Sasa sikia mtoto wangu. Kijana wenyewe alipora mtoto wangu, mtoto wangu akarudi bila pesa. Nikaambia mam, onyale. Niliambia mam, onyale. Because mam, mimi nilikanisha huyu Beki na huyu mwanaume. Atakula nini? Atakula pesa yake. Mama akasema ulimkataza? Alifikiria mimi nilifanya harusi na mimi sitaki yeye afanye harusi. Nikamwambia kwa nini si atuongeangi na Beki? Akaniambia mtoto wangu alishakulwa, wacha tuone vile tutapambana huku mbele. Kamwambia ni sawa. Na hivyo ndio mtoto wenyewe alitoka Saudi, ako zero coin, hana pesa, mzazi ndio huyo anakutegemea kila kitu. Wacha niwaonyeshe mwenye aliporwa. Huyu ndiye aliporwa na huo kijana. Ndio huyo. Na mbona mtu akifika Saudi pesa mna, yani sijui ni nini nawafanyanga mnadanganywa mnatuma pesa? Ni nyege. Wewe niambie reason.
Mimi nilikuwa nataka love.
Wewe ulikuwa unataka la.
Me, I wanted relationship, love.
Na kwa nini ulikuwa unampea pesa? Beki, na hivyo ndio pesa yako ikaenda za Saudi zote.
Mimi nilikuwa najua na invest home.
Na mbona unge invest kwa mama? Uliona uinvest kwa mwanaume?
Hata mam, I'm sorry to say this. Hata mam nilimfungulia biz, nilirudi nikijua nimemfungulia biz.
Kumbe mam pia akakupora.
Mam pia alinipora.
Oh God, baby. Oh God, baby. So sad. By the way, it's very sad walai. Si kitu tunafaa kucheka, but ilishaisha. Wacheni tu tucheke. Wacha tu nicheke. Hadi mama alikupora, aki mam mali huko, alafu sahi ni msik.
Sasa yeye kurudi,
Hebu tuwachane na mam juu ni mgonjwa sahi. Sasa Beki hivyo ndiye aliporwa na mwanaume akitoka Saudi with zero. Haya, tukakaka akarudi Kenya. Dadangu akaanza tena kupenda mwingine ati ni KDF. We mapenzi achana nayo.
yule pia aliniibia.
Ule pia alikuibia. Ni nini ilifanyika kwa huo mwingine?
Alinidanganya nimepata accident, nimtafutie do.
Sikia, alimdanganya huu wa KDF nayo sasa alimdanganya alipata accident. Umtumie do.
Nikauza tablet yangu nilitoka nayo Saudia.
Uliuza tablet
Kupeleka kwa wale watu wa Shylock ndio upewe do.
upewe pesa,
Tablet na kalaptop ingine kadogo.
ka laptop kakaenda hivyo. Guy, hebu tupe hii story guys, but ni story ya kitambo, si sahi. Amekaa kaa Kenya. Ehe.
Sasa gaidi aliniambia amepata accident, yes ako OC, wanashughulikwangwa na serikali.
Ehe.
But hiyo hospitali yenye amepelekwa anataka atoke akuje atibiwe wapi?
Inje.
Atibiwe hapa Kenya.
Ako pa Kenya.
Hapa Nairobi yani hapa Nairobi.
Kai, hauna nyota ya mapenzi dadangu.
He wanted some cash. So mi pia nikaona si huyu ni mtu wangu. Wacha mi pia nijaribu kama girlfriend. Nikauza hizo.
Ukauza, ukatuma pesa. Na sasa alizima simu pia eh.
Yeye naye after kumtumia ile do, si akaniambia tupatane, alikuwa anaishi Kiserian.
Ehe, mkapatana.
Akaniambia tupatane kwa nyumba, utanipata kwa nyumba.
Ukampata kwa nyumba.
Nikaenda.
Munyandus.
Kwenda,
Mukanyanduana. Mnyandus idhi.
ungoje. Kwenda, nafika mtu hajavunjika, ako jikoni anapika. Namuuliza kwani rada? Akaniambia kirada.
Alipona all of a sudden tu alikuja akapona.
Akaniambia ati I was putting you in a test. I wanted to see the kind of a lady you are. But you have passed the test.
Ah, you have passed the test.
Passed the test. So nikamwambia si basi nirudishie zile do, nipeleke mali niliuza, nilipeleka zile vitu, nichukue tablet yangu na laptop. Ah, you deserve better things than those one. Tomorrow I'm going to buy you a new everything new.
Aha.
Nikalala, pesa yangu ilikulwa, nikakulwa, nilikulwa, pesa ikakulwa.
Ah, ukalala Mnyandus. Pesa yako ilikulwa, oh, ukakulwa.
So kesho yake ananiambia ukifika town call nikutume mahali uchukue hizo vitu. Hivyo ndio yeye pia alienda akakuwa mteja. Nikirudi huko hayupo.
Na hivyo ndio alidisappear till today.
Hivyo tu until today tumeachananga tu hivyo.
Na ni KDF ukweli?
KDF kweli, yeye naye alikuwa ukweli.
Hey, Jesus is Lord. So guys, hey, hiyo ni noma. We. Sa hivyo ndio rafiki yangu akakoniwa na the second person after kukuja Kenya. Sasa ile vile alitoka Saudi, ule si alienda na pesa zake za Saudi zote. Huyu KDF nayo alichukua pesa za tablets. Hey, na ukakulwa na pesa ikakulwa. Hauna nyota ya mapenzi dadangu. Hauna nyota ya mapenzi. Mimi naye nyota ya mapenzi niko nayo. Wewe umesikia mama ametupigia. Wewe, kabla niendelee, kuna wanaume wawili Wameenda ushago kwetu. Si ushago kwetu kwa boma, mali duka ya mamangu iko. Wanaume wangapi? Alafu wanaambia mam, huku tunaona bibi wanatoka genuinely. Rachel alishaolewa na mtu tunaona kwa mtandao. Ningependa kujua hao ni wakina nani na wanatoka Kisumu. Saa hii jioni mama akifunga duka. Imagine ati wanataka, yes, Kodada shop, imagine. Kai. Pia tuko 5-star hotel. Like serious. Sasa mama anani explainia kulikuwa na matanga hapo karibu na home. Eh? Kulikuwa na matanga hapo home na ati wanasikianga Rachel akisema kwao ni Kodada, so amekuja hapo hiyo center yetu ya Kodada, ati walikuwa najua mama fulani. So huo mama akauliza, na mama Rachel anakuanga huku Kodada juu mtoto wake Rachel anasemanga anaishi anakaa huku. Wakamwambia do you know hao wanaume wameenda huko kuuliza kama wanaweza pewa bibi. Nimeambia mamangu kaa rada sana. Usiongeleshe tu mtu yote amekuja kujifanya ati amekuja kuona mama ya Rachel. Ati what Imagine saa hii jioni mama amenicall tukiwa na Beki, hadi Beki hata amekasirika. Hiyo ni tabia gani? Na amesema ametoka Kisumu, kwa hiyo walikuwa wameenda hiyo matanga. Kama umeenda matanga iko karibu na Kodada, mbona unatafuta mama Rachel kumwambia unataka bibi kama Jabila linichukua ukweli? And there are two men wametoka Kisumu. Nimepasha mam nikamwambia, know that your daughter is a public figure. Eh? Mtu yote anaweza kuja hapa ajifanye hey. Akuwe rada sana. Imagine. Na sasa let's say wagepata sijaolewa, walikuwa wananitaka.
Plate is hot.
Sorry? Oh, the plate is hot. Okay, thank you. Surely, that is wrong. That is very, very wrong. Mi sitaki hizi mikate zake. Sitaki hizi mikate zake. Sitaki mikate zake. Nasikia nikiwa chini, nimekaa nikiwa chini. Ebu imagine. Sijapenda mikate. No, sijapenda hizo mikate. Ndio hii chakula yangu imefika. Eh? Surely. Kama unajua ulienda kwetu kuuliza ndoa kutoka kwa mama yangu, shindwe pepo mbaya. Me, I feel niko chini kidogo. Na feel niko chini. Kusongesha hizi huku. So, let's go back to Becky. Sasa Becky, hivyo ndio pesa yake ilikulwa. Siko comfortable hapa. Nikuje hiyo side. Nikule ndio nirudi hapa. Siko comfortable. Na feel niko chini. Wacheni ni change seats. Hi Vicky.
Acheni ni change seat yangu. Yes. Now hapa niko sawa. Hapa niko sawa kabisa kabisa. Hapa wataniona tumbo. Kai. Hey, wataniona tumbo. Hapa wataniona tumbo walai. Acha nifanye hivi.
Chunga isichomeke hiyo ngozi yako.
Si moto vile. Si moto vile. Karibuni guys. Karibuni. Mbona ibambi?
Nataka kubadilisha line.
Umekoniwa na nani mwingine?
Yao tu.
Yao tu. Hao wawili. Lakini huo mwenye alijifanya mchezaji ndiye alikukon pesa mingi.
Huyu wa pili alikuwa ni mara mbili.
Alikukon aje mara mbili na amekukon mara ya kwanza huyo KDF.
Sasa ya pili, ile story ya passport, nakumbuka passport. Ati ananitengenezea kama mdosi wangu alikuwa anataka nirudi Sudan.
Ukiniambia nikufuatilie. Sasa huyu rafiki yangu hiyo story ndio yake. And from that day mimi alikam through kwa wedding yangu. Yani sikumwachilia. Unaona hiyo time sasa amerudi Kenya ameishiwa na pesa. Hata mimi siku hiyo time si ati nilikuwa na pesa, but hatukuwa tunakuachilia.
Umenishikilia sana.
Eh?
Umenishikilia sana.
Sana. Nimekushikilia mtu wangu.
Sasa hakuna mtu amenishikilia vile umenishikilia. Hakuna.
Ndio unasikianga sometimes unaweza kuwa juu na mwenye unaona ako hapa chini. Eh? Unadharau hapa chini, huwa chini one day anakusaidia.
Sasa hivi vile mamangu ni mgonjwa.
Unaona hiyo time ulikuwa na pesa, mimi sikuwa na pesa. Unakumbuka? Ulikuwa unanibaianga tusapa. Alikuwa ananibaianga tusapa. Sitawadanganya. Urafiki yangu akiwa Saudi alikuwa ananibaianga tusapa. Mapenzi ndo ilifanyanga tukakosana. Nikasikia huo mwanaume akafanyisha mamake PE, nikakasirika. Akanitafuta nikakubali. Yeah, sasa ni 11 good years tangu nimjue. 11 good years. Alirudi Kenya, yes. Amekuwa chini. By the tangu utoke Saudi hujarudi up vile ulikuanga mpaka wa leo. Na sijai muonyesha hata hiyo madharau, sijai mfanya ati unaona saa hii hata time Otuoma alikuwa anakujanga saa zingine tu nini kunisaidia. Time ya matanga alinisaidia. Sijai mwachilia. Na ulitoka Saudi which year?
2016.
2016. 2 years after my wedding. A year after my wedding. Imagine kutoka 2016 ajai recover, ajai kuwa sawa. Imagine hajawahi kuwa sawa. Na sijai mwachilia hata kama hakusikia maneno yangu.
Sasa hii madeni mgonjwa, wewe ndio bado umenishikilia.
Sasa mam ni mgonjwa.
Wakati nilienda matanga ya uncle yangu, nilihakikisha nimeenda kuona mamake. Mamake ako Awasi. Tulienda mimi, Bansi na bradhangu na sistangu. Tulienda kuona mamake Awasi. Hiyo time tulienda matanga. She's a friend, she's a friend. And she was there for me. Ako wapi tumuone? Ndio huyu hapa. Ameshika.
Hi guys. Hi. Ndio mimi.
Tu amekoniwa ni mpaka na KDF.
Kenya Defence Force. Wanafaa kutuprotect na wananikona.
Ulikoniwa kweli kweli.
Hebu nitoe.
Ni karembo, ni mrembo sana. Ni mrembo sana. Yeah, she has been through a lot. Keva nauliza uko single?
Very.
Very single.
Lakini sahii naogopa relationship. Naogopa relationship.
Ati men can be very oyundi. Nimeacha nini knife yangu pale. Ndio hii hapa.
Acha nikupatie.
Hebu nimuone. Hapana, si ashaonekana. Si amepeana hata story kwa kamera. Kumbe we ni roho safi. Nawaambianga wale watu wananijua in person wanajua mi ni nani. We nana, wacha tu. Huyu vile aliibiwa na huo mchezaji. Sijai mwachilia mpaka wa leo. Haiko poa. Maji kubwa, baridi, sawa. TikTok can mislead you sana. Imagine from 2016 huyu hajairudi poa. Huyu beshte yangu hajairudi sawa. Amekuwa na shida tu hapa kule hapa kule. Hajawahi kuwa poa. Mpaka wa leo hajawahi kuwa poa. Kuna wale marafiki hamuwaonangi kwa kamera. But ni mabeshte zangu. Jonte. Mjulus lazima watu wameze tu. Mrija. Mrija lazima tu tumeze. Kwani mrija zililetwa za nini? Mrija zililetwa hapo za nini? Mrija zilikuwa za nini? Mrija ni za kumezwa. Eh? Mrija ni za kumezwa. Unataka mchwa iende ikule? Wewe unataka mchwa iende ikule surely? Ai.
Hii sauce yao hatujaipenda sauce. Hii sauce hatujapenda. Acha nikule mchele. Acha nizimwage hapa. Hiyo sauce hatujapenda hiyo sauce. But nimependa rice. Uko? Itisha sushi. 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 Umesema niitishe sushi ama sushi. Unajua mimi ni Mjaluo. Ama Luo. Rachel uko peke yako, wewe umekuja late. Umekuja late. Niko na rafiki yangu. Ambia Beki akuje. Wanaume wanakutaka ma. Sasa hamtamuibia.
Saizi nimesota. Wanataka mwenye amesota.
Imagine.
Saizi nimesota. Nimesota saizi.
Mwingine amesema ako ready na visa. Usidanganywe na visa.
Nikataa.
Hata mimi nimekataa, usidanganywe na visa. Usidanganywe na visa, achana nayo. Sasa ni MC poa sana.
Ni follow.
Ati aende alilie huko Amerika.
Surely.
Wasichana wamekuja dina. Unaona? Okay.
Nawaona.
Wasichana wanajipenda siku hizo, ngoje wanaume wapeleka dina. Wasichana ni oh, ma. Wasichana wanajipenda mpaka tuonyeshe we kuna watu.
Wacha watu wajitreat. Kwa ni tamu.
Pork. Napenda zile ile ya
Kwanza unapendanga ya 5.
ile big square, big square. Wasichana wako sawa hapa. Wanajileta tu dina.
Saa zingine ni poa kujitreat.
Napenda maisha yako. Ni ngumu lakini tunajaribu.
Si rahisi.
Si rahisi kabisa.
What happened with the red dress? Rafiki yangu alikuja kama amevaa red dress. Sasa tufanane. Mimi nachafukanga roho haraka, muulize. Hata yeye ameni convince. Ameni convince niivae. Hi Lucius. How are you, baby girl? Rachel, share food. Karibu. Ndo huyu Beki. Ndo ule. Ha, vile ni kurembo. Aya, twende. Si nimewa plug. Nimewa plug. Ehe. Hii kioo isiniaibishe wala hii kioo. Hii kioo isiniaibishe. Kuna baridi guys. Ndio hiyo ni Agile. Ni Agile Hotel. Prices ziko friendly. Ziko friendly. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Nataka kuonyesha sasa vizuri. Ndio hiyo ni Agile Grand Hotel. Ndio hiyo. Rembo sana, rembo, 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 rembo. Hebu shika hivi. Shika, nasikia baridi. Nasikia baridi. Nasikia baridi. Baridi.
Ndio hiyo. Sawa. Saseni guys. Hey. Ah?
Guy. Nataka niwaongelee. Oh God, baby. Oh God.
Congratulations.
Umenipiga na bonge la surprise.
Ati ni mimi.
Natoa baridi. Natoa baridi.
Oneni huyu mtu shida yake ni nini?
Sema Mungu. Sema Mungu.
Hebu toa gari. Ile baridi iko huku guys. Wacheni tu. Tuko huku Agiles, Mombasa Road. Acha niwaonyeshe mrembo wenyu, ndio yule anatoa gari. Ndio huyo anakam. Ndio huyo, ndio huyo. Ndio huyo baby girl. Unafanya Uber? Hii ni Uber?
Hiyo ni AI, guys.
Mm.
Sasa ndio wakamfuatilia, akaita Tamara, akaenda akapiga huo tisho yake.
Mm.
Akamchukua Tamara. Sasa Tamara kila weekend anaenda kutrain.
Mm.
Naitwa Bunyore Stars.
Kwani Bunyore na Ocha kwenyu huko kwote si ni mbali?
Si ni huko Luanda sasa, ni huko Luanda, ni mbali, lakini sasa anaenda
Mm.
ni academy I think.
Mhm.
Sasa huko ndo kwenye yeye huenda acheze bola, sema akionekana ndio watampa scholarship ama nini, ama watamchukua, lakini bado sasa bado wanaangalia performance zake.
Mm. So huo mama alimtoa ile siku ya mazishi. Alimtoa hapo.
Walimpatana hapo. Mimi hata nilikuwa simjui.
Tamara hajaniambia hivyo. Juzi alinipigia akiniambia ati sijui oh, sijui anaenda ball vitu kama
Yeye labda anajua, anafikiria unajua.
Mm.
Juu huyo mama anasema si alikuja hapo juu ya matanga, anakujua huo Otuoma ni player.
Mm. Mm.
Lakini wako na academy. Anatrainisha mademu.
So kutoka tuzike Otuoma mpaka saa hii amekuwa akienda huko.
Wakienda enda weekend Saturday,
Oh.
arudi Sunday jioni.
Na Tamara mwenyewe ako na simu.
Hana simu,
Oh.
atumia huyo huyo coach.
Oh. Sasa anaishi huko. Lakini saa hizi wanafaa wakuwe break juu ya wiki nini imeisha. Ama
Sijui sasa ni juzi niliongea nao nikaambiwa walikuwa na game Saturday.
oh.
Saturday hii jana. Hata nitakuonyesha hiyo fixture imetolewa na picha kama
Imetolewa na picha ya Tamara.
sasa niliweka kwa status ule wewe huwa uangalie status zangu. Nitakutumia kwa WhatsApp.
Mi status siangaliangi, si yako peke yako.
Najua kuna watu wengi huwezi make.
Uko kazini?
Niko job.
Oh. Na si unitumie namba ya coach basi.
Sawa.
Uko na namba ya coach?
Niko nayo.
Nitumie namba ya coach alafu wacha nitakuuliza, hebu acha nini. Ali niningi, aliachaga kunini?
Aliacha. Sasa unajua kule akienda ni kama boarding.
Oh, kumbe umeelewa nilikuwa nataka kuuliza nini.
Najua. Baba, kwa hizo vikombe, kwa hizo vyombo, asante.
Aya, aliacha.
Aliacha, wasemaje ndio? Asante, nimeshika.
Akaliacha anaweza kuja.
Aliacha. Sasa hiyo pale unajua hawezi akakosa kuacha, manake si pale unajua anaishi huko.
Oh, akaliacha basi akuje. Sasa nataka unitumie namba ya coach, niongee na coach nijue wata break lini. Wakibreak akuje direct huku.
Akuja na Wilkins.
Wako na nani huko?
Wilkins niko naye hapa, hata hana pa kuenda.
Jameni.
Yeye amefanya grade 8 lakini.
Wanaweza kuja wote.
Wilkins anaweza tangulia Tamara, najua labda wako na game fulani. Sijui, lakini wata break. I think wata break for 2 weeks.
Basi watakuja. Mm.
Bali be nilale. Hata uniulize naendelea aje. Haujapita.
Mi nimeuliza watoto, wewe nakuulizia nini?
Ndio nipendi.
Nimeuliza watoto, si wewe.
Mapenzi yote ulidai kwa watoto.
Ah, mapenzi yangu kwako ilienda kwa watoto jameni.
Ni sawa tu.
Na Liam ako aje?
Nyama ako poa, amekuwa mkubwa, anaongea, anaenda shule next year.
Oh. Mm.
Na wewe mama, naona una win after win, win after win.
Niko poa.
Hata
Yangu
nilisema okay.
Yangu niko poa kabisa kabisa. Nashukuru God.
Haya, vizuri mama. Haya, mimi nalikuwa lini?
Una?
Nalikuwa huko lini?
We njoo.
Ndakujaje? Unajua siku hizi siendi mahali kama sijaalikwa.
Ai, jameni.
Sio kelele niliacha mama. Kila
Lakini si ni ukweli, hufai kukuja mahali hujalikwa. Siku hizi maisha lazima ualikwe ndo uje. Eh?
Nasikia sasa.
Lazima ualikwe. Siku hizi huwezi enda kwa mtu bila kumwambia.
Nialike mama, nialike.
Ah, njoo.
Lini?
Ile siku uko na nafasi, njoo.
Sasa nije na wewe nikipiga simu huchukui.
Nachukua.
Huwa huchukui. Hata nikiwa Nairobi nikiwa kupigia huchukui.
Nitachukua.
Sawa.
Ai! Unapanga kuja lini?
Tukifunga kazi nitakuja. Sasa unajua ni ndio season imepika.
Hiyo ni mpaka next year sasa. Haya, sawa, karibu.
Sasa wewe uji siku hizi nini?
Mo huko vacation nikikuja nitaambiwa nimekujia nyora.
Kesho.
Sitaki kuambiwa nimekujia nyota.
Nyota nao tayari.
Nyota ninayo tayari, but hawataelewa watu wa TikTok hawataelewa, watasema bado nimekujia nyota.
Ah, nitawaelezea.
Lakini wewe uko Watamu, si Mombasa.
Sasa Lina,
Mombasa ndio tukienda tunaambiwa tumeendea nyota ama nyora.
mwambia nyota uko nayo tayari. Ina explore ku explore, inawaka kuwaka. Na hakuna mwenye atazima sasa hivi penye imefika haiwezi zimika.
Nakwambia sasa we unjoo, mi sita njoo huko.
Ah, hata 2 days mama, siku hizo huwezi kuja kabisa.
Wewe ebu niambie, the last time nilikuja Watamu nilikuja lini na nilikuwa na nani?
Si ulikuwa unatuoma last time.
Saa imenishindwa kurudi huko.
Kwa hivyo hizo memories bado ziko.
Yeah, siwezi kuja Watamu sai. Si unajua vacation yetu ya anniversary tulikuwa tunafanya huko Watamu.
Sasa usikuja siku ya anniversary.
Nitakuja lakini si saa hii. Mwisho wangu ya kukanyaga Watamu nilikuwa na Otuoma. Wache kaa hivyo kwanza. Kelly, sitaki.
Sasa Jabilo yuko, I think anakucomfort.
Wewe. Ona huyu. Wameleta udaku sana. Guys, unasikia huyo? Huyo amesikia udaku.
Wewe mambo yako haina siri.
Ah, unachoma, unachoma.
Kwani uko hapo? Ha?
Ai, we. Eh. Wewe, wacha na huyo shemeji yako, wacha na shemeji. Na shemeji, wacha nikuulize, shemeji yangu ule nini yako?
Huyo sio shemeji yako, yule ni pepo, shetani.
Lakini ule ni shetani.
Sasa unamhitaji shemeji wewe, unajisahau.
Ule ni shetani jamani, ule ni shetani.
Ule ni ibilisi.
Ibilisi, riswa, pepo mbaya, riswa, kulis, toka.
Nitafute mwingine.
Na anakuonanga ashaiona watoto.
Ah, lazima obvious.
Aliona mtoto mdogo Liam
Pia anaishi hapo nyuma penye napeleka Liam daycare.
na kesi ikaisha hivyo.
Hata naona ikifufuka very soon.
Kwa nini?
Watu wa Citizen wameniita wanataka kufanya documentary.
Thank you, thank you. Wachia hapo, usiongele hiyo story hapo, nitakupigia baadaye hiyo tuongee. Haya sasa, achia, achia hapo.
Ah, oh. Eh,
Sawa, utaniambia vile watoto watafika kwangu ukiwa tayari, nikutumie fare
sawa.
na niongee na coach wa Tamara nijue vile atafika huku, sawa?
Eh, haya, sawa. Alafu nitumie za cabbage mimi leo.
Umesema una cabbage.
Cabbage unga ninayo lakini sina cabbage.
Uko na unga lakini za cabbage hakuna.
Eh.
Hey, jameni. Hey.
Nimekumisa haki wewe. Kuna story mob nafaa nikuambie wewe. Lakini one on one.
Haya. Haya, tutaongea sawa. Nitakutumia cabbage.
Asante mama.
Haya.
Ah, salima shemeji yangu.
Yu wapi?
Ng'ena mihero na makonyi hero nyathiwa.
Yu wapi? Wewe umemwona?
Huyo mwenye unampenda na mimi nakusaidia kumpenda.
Ah, dadangu wewe sasa.
Wako hapawa.
Nisaidie kupenda. Nisaidie itabidi umenisaidia kupenda.
Eh, eh.
Na anatoka huko Ugenya, unajua?
Kwani wewe ino chini ije Ugenya.
Otuoma alikuwa wa game wewe.
Yaani mane luoka miluorie luoka.
Azini hapo Siaya sibanduki Siaya. Mimi sijui watu wa Siaya walinifanyia nini. Sitoki huku kwa kaunti ya Siaya. Credit imeisha. Anasema kwani nilirogewa watu wa Siaya sibanduki Siaya. Sitoki Siaya. But guys, wacheni niende. Nataka kwenda hapo nini? Kwa hii mall. Agiza! Watu wa Siaya naye muliniroga. Sitoki hiyo kaunti yenyu. Eh? Sitoki kaunti ya Siaya surely. Ewe. Aya, bye guys, wacheni niende niende hapa kwa mall. Tutapiga story baadaye nikirudi. Bye. Ati jaribu kambani. Watu wanasema ni jaribu kambani. Endeni Facebook. Gloria, niambie tu bye hapo. Enda Facebook. Nikirudi live uko ushajua kila kitu, sawa? Eh? Watu wa Siaya County naye mmesema nisitoke Siaya County. Mimi tu ni Siaya County. Mimi tu ni Siaya County. Eh? Siaya County. Apio! Mimi tu ni Siaya County. Gloria, make sure umerudi Facebook hizi time nitakuwa offline, ujue vitu alafu urudi tena huku. Lakini Siaya Town si ni mbaya, haikangi smart. Siaya Town, wacheni niwape story kidogo, 5 minutes. Siaya Town haikuangi, unasikianga vile wanasemanga story na Siaya, Siaya, Siaya kila saa. Siaya. Mimi nilikuwa na expect kuwe Siaya kuwe town kubwa. Yaani kuwe ni kitu kubwa. Kumbe ni kadoshle. Hata Erugunja, lakini Siaya Town. Kitu tu Siaya Town wako nayo ni nini? Inaitwaje? Roundabout. Mnakumbuka roundabout yao? But Siaya Town, koma my home. Wako tu na roundabout peke yake. Rachel, enda mall, wacha siasa. Sawa, bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.